Karibu Tuzo Online.
3-0 hiyo kujisemea Juma Nature pamoja Juma Nature utopolo. 3-0 wana Simba tumetegemea hili. Ujue unapopoteza unajifunza kuwa makini. Ile tuliyopoteza tunashukuru sana. Kwa hiyo naona wachezaji wameamka. Ndani ya kipindi cha kwanza tu zinatafutwa goli nyingi za haraka haraka, baada ya hiyo tuna relax, tunatafuta kwingine. Kwa hiyo tuliwaachia tu ndugu zetu siku mbili tatu. Unajua wagonjwa wa pneumonia na kifadulo, umeona, na kifua kikuu, huwezi kukaa mbele pale juu. Unakaaje na ngwengwe yako? Huwezi kukaa pale juu. Ukikaa kidogo utatakiwa upewe dawa, ushuke chini wakufunike.
Lazima uwe na utimamu wa afya ndio unakaa juu.
Ukiwa na utimamu wa afya utakaa juu, lakini hawawezi. Lakini cha kunichekesha zaidi zaidi, wallahi wa billahi sikutarajia, wamemchukua kocha, wale hela hawana, wamemchukua kocha mdogo wake Zaolo matelefoni, wamemleta.
Bwana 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 muongo.
Walichokifanya wamembadilisha jina tu. Kamuulize Zaolo matelefoni kama yule sio ndugu yake, wamembadilisha jina tu, yule anaitwa Pazi matelefoni. Kwa kuwa hauzi matelefoni, ndo maana lile la matelefoni hakuna. La Zaolo matelefoni ukiliweka linakuwa la juu.
Wamepewa na ndugu yao kocha.
Lakini ndo udugu wa Zaolo. Zaolo ndo ndugu yake yule kaja.
Ndugu kawachomesha.
Wamechukua na yule mwezi wa Ramadhani yule hatutafunga naye. Kumi la kwanza yule awepo. Kumi la kwanza anafikaje yule?
Kumi la kwanza.
Kumi la kwanza na timu nzito. Wale wanashinda wakikutana na chawa wao.
Kwani bado Gusa achia si ipo?
Iko wapi? Jana umeiona ile, kila mchezaji miguu utafikiri kafungwa nini. Wale wakikutana na ndugu zao ndo wanashinda walowadhamini. Ndo maana wana misimu zaidi ya hiyo mitatu yote waliochukua, mtu aliyomdhamini hajamfunga. Ndo maana wale EF walishindwa kuwafunga, wakawanunua tena, wakawaweka kwenye uchawa pia.
Hata wewe vile vile mbona sio mdhamini na wamekupiga mara nne wanasema?
Wamenipiga kweli, wala sikatai. Baada ya kunipiga wale ambayo nilowajua kwamba sababu ya kunipiga wako wapi? Waoni wapo kwao. Sababu wapo kwao kule. Unaona wote wamewasajili wao.
Umefagia.
Nimefagia, nimefanya fagio Mo Dewji. Baada ya kufagia wale tukasema lazima tajiri huyu arudi, kwa sababu tajiri ametoka na timu mbali. Usifanye mchezo we uogopi. Misimu 6 mfululizo toka Mo aingie kwenye uwekezaji, timu inacheza robo finali. Usifanye masiala.
Wameshindwa upande wa pili.
MZARAMO leo Elie Mpanzu ameingia kambani kwa mara ya kwanza. Elie Mpanzu Kibisiwala. Unazungumziaje goli lake? Naona mmelifuta.
Sio goli lake Elie Mpanzu ukimweka na kufananisha na wale wengine wa Ngogwe sawa na, yani Elie Mpanzu ukija ukimfananisha na Musonda sawa na Musonda 19. Elie Mpanzu Aziz Ki 8 unamuongeza na sukari yake ndo unaongeza.
Unaweka chumvi sana.
Hapana, si unaona Aziz Ki lini alokuwa kachukua msitu kule, watu watatu anawakimbiza, kawafunga shatera, anaenda nao golini lini? Si anatani tu hapa na hapa, katoa pale, kamaliza pale, akipiga imepaa basi. Elie Mpanzu anapiga chenga huku anakimbia, anakimbia huku anadribble mpira, watu wanawaacha wanafunga tela. Sasa usikae ukamfananisha. Yani yule ukimfananisha na Aziz Ki sawa na Aziz Ki 6 waingie na nyongeza yake Mobeto na amfikii. Lazima umwekee udananda ili mradi aweze, si, awe kamili lazima umwekee na mwenzake. Sasa mwanaume anakuwa kamili bila sukari yake, unaiweka na sukari yake ta inakuwa hivi. Hakuna kitu, shughuli hakuna bwana.
Kwani yale mashuti uogopi Aziz Ki?
Yapo siku hizi lini kafunga shuti Aziz Ki au faulo kashinda?
Hata penalti zinamshinda.
Sasa we uoni ndo unasema miguu imebongonyoka au imefanyaje? Nilichochukia zaidi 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 na kusikitika na ndugu yangu hapa kakangu Mau Kigamboni, mzee wa bandari. Yule ndugu yetu bwana Chama wanamuongelea vipembeni. Oh, anatuchomesha, anatuchomesha. Ile kitu mbaya. Wamemsajili, wamemtoa mapumziko, wameanza huyo ndo sababu, wanamshawishi kocha tena. Huyo ndo sababu. Baadaye wakaanza na yule Pacome pale, mbona ule mguu umeshindwa kuinuka? Imekuwaje? Baada apige shuti Kanyata. Washaanza wenyewe kwa wenyewe, kumbe hawakumbuki ndano wanazowapiga zinawaumiza.
Kumbe wana vikao vya siri.
Mapema sisi tumekwambieni ndano wanazozipiga pale JKT, ujue kuna CCTV kamera. Kwa hiyo ndano hazikuchomwa. Tumeona hali halisi. Yaani mimi nikitaka kukwambia kwamba wale sasa hivi wako dhoofu hali. Wako dhoofu hali kwa sababu ndio maana kimataifa wametoka huko. Hapa unamkuta Mwarabu kwenye jua la hapa, jua la utosi, Mwarabu unashindwa kumfunga Mwarabu. Si hujaona Mwarabu aliotufunga alivyokuja hapa tumemfanyaje?
Walisema mmeshirikiana kuloga ili wasipate hata goli pale kwa
Sasa mbona wanasema wametufunga mara 4 mfululizo? Hichi ndo ninachoshangaa.
wakikutana na nyinyi mbinu wanakuwa nazo, lakini sasa zingine ndio hivyo tena.
Sasa kama sisi tunashirikiana au sisi wanatuogopa tunacheza mechi zao, mbona hiyo mara 4 nani wawe wa kweli sasa? Tunachohitaji wawe wa kweli. Bwana, bwana nyinyi hawa tulikuwa tunawapa hela, ndio mipango inafanywa hivi, lakini sio hivyo.
MZARAMO Jean Charles Ahoua bwana ameingia kambani leo. Kamba moja ya kibabe sana. Mtupe neno.
Jean Charles Ahoua anabadilika kila anavyokwenda. Unajua Simba akiwa anacheza na wewe anatenga kama sahani, alafu ile sahani ndio ya wali. Kwa hiyo kwenye kupakua anakuangalia wewe unakuja na approach gani, na wengi wanakuwa wanauzuia ule mwiko wa kupakulia. Kwa hiyo kutafuta mwiko na kushinda usifanye mchezo. Kwa hiyo kila mchezaji anajua jukumu lake. Ahoua hasemwi mara o penati mara o nini, lakini namba zake zinaongea.
La 8 goli ile.
Ndo namba zake zinaongea. Mwisho wa siku tutakuja kuambiana nani zaidi. Kwa hiyo watutolee makosa yake, lakini Simba kila mchezaji anafanya makubwa. Leo na Lateba Mbida hatuhitaji hata kazi ya yeye afunge, pamoja ni striker, kwa sababu kina Ahoua si wapo, kina Chasambi si wapo, wale ndo watakuja kufunga. Yeye atuwekee tu mali akae nao, wale mabeki awe ananani wasiondoke, basi kazi inakwisha.
Lakini MZARAMO za chini chini kuhusu Ateba umesikia?
Za chini chini zipi zinasemaje?
Wanasema ile tatu imekuwa nzito kuliko yeye.
Hayo maneno yao, tatu inakuwa mzito mzito kawa yule baada ya kuchukua Hamisa Mobetto. We uoni kazi anayoifanya kubwa? Hana uzito bwana, anafanya kazi yake nzuri, na kila siku tunavyokwenda tutakuja kuona makubwa kwenye klabu ya Simba kila tunapokwenda. Kwa hiyo mimi nawaambieni wana Simba wawe na subira na wajaribu kushirikiana na bosi wetu Mo Dewji. Unajua tulikuwa tunamdai Mo baada ya kukosa kombe misimu mitatu kwa sababu gani? Timu inaendeshwa kwa gharama. Unaona kama leo wakienda leo sambusa, wanachukua sambusa zao wana nani. Ndio ukiwa na mtu mwenye upendo na klabu na mtu tajiri kijana, wewe bwana wewe, aise wewe nitakupa 5,000.
Tajiri kijana.
Tajiri kijana sio deni, nikimaliza tu hapa.
Bwana hilo deni jana.
Ukiwa na tajiri kijana basi haya unatarajia, kwa sababu unadhania yeye wakati Mo anasema kwamba mimi naichukua hii Simba nataka ikashindane na Zamalek, Al Ahly, ndio sasa hivi ndio tunayaona hayo mambo. Haya mambo ndio tunayaona sasa hivi.
Kwa sasa hivi ni kama mnafika nchi ya ahadi.
Hii shirikisho tunaenda kuchukua. Mimi tutakuja kukutana tena hapa, kwa sababu kwenye hii robo finali tunacheza na Nguluchiro. Tunampiga tu tunavyotaka, tunamchukulia. Na kila siku tunasema kujisemea Wazalamu, tunasema usungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana.
Wanasema wao walifika fainali ili wazibe mdomo, leta ndoo.
Sio wao, ukisema wao unakosea. We kwani wa mwaka gani? Simba mwaka 93 tumecheza fainali. Tumecheza, rais wao alizungumza kabla wao kufika, lakini rais wa shirikisho la soka Wallace Karia alisema, umeona? Kwa hiyo kila mtu anajua na nyinyi mnajua. Sasa mkisema na sisi tufike fainali, tufike, hakuna jambo kubwa akafanya Ngogwe tukashindwa kufanya sisi. Sisi ndo hao Yanga utopolo. Yani tunapoanza sisi kufanya ndo yeye atafata. Hata hamasa zetu unazoona walikuwa wanasema hawapiti vichochoroni, sasa hivi wanapita. Bwana, hawa nani usie tumeanza bonanza ya mipira ya mashabiki na wao wamefuata. Kwa hiyo ina maana hakuna kitu kisichoanza na Simba wao wakashindwa kufanya. Sisi tunaenda kuleta kombe na yeye ajipange atuletee kombe hapa.
Ashindwa kufika rekodi robo fainali mara 4 mfululizo.
Atafika wapi? Kwani Ngedere unadhania chai haitaki? Ngedere chai anaitaka, ila pa kuipata ndo mtihani. Birika, kijiko atapata wapi? Sukari, majani ya chai, ndo maana anaenda kula mahindi. Si walikuwa wanasema mwaka robo, mwaka robo, kumbe maisha yao kama ngedere. Ngedere chai anaitaka na inampendeza, lakini kuipata ndo mtihani, kashindwa kama ngedere alivyoshindwa. Kwa hiyo ina maana ile mwaka robo, mwaka robo wameishia mwaka kundi. Kwa hiyo Simba sisi ndani ya misimu 6 mfululizo tunasema mwaka robo ni halali yetu. Tuko robo sasa, tunaenda kuidhinisha kulileta kumletea Mama Samia Suluhu hapa kombe lake la shirikisho. Alafu baadaye mwakani tunaenda kuichukua klabu bingwa.
Jumamosi na Dodoma.
Hapo matarajio ni yapi?
Hawajanyimba, hawajajivunja. Wanasimba hawataki hilo swala. Wamo tarehe hiyo hiyo au wamebadilisha?
Wana majeruhi wamepata ajali.
Hawajaumia bwana, si wamesema hawajaumia bwana. Sisi tunataka, ujue hatutaki. Sisi tunatakiwa tumuumize huyo, tukammalizie kule nani mtani wangu Juma Ramadhani Mgunda, nikimmalizia Ruangwa na kuja hapa tena namsubiria lamba lamba. Hii Simba ya moto sasa hivi. Yule anayosema anakaa juu sasa hivi ndo anakwenda sasa kwenye pingili mbovu. Muda mrefu kwenye mechi zaidi ya tatu mfululizo mfululizo ataanza kupotea.
Wanasema mnacheza mechi zao. Wanasema mnacheza mechi zao.
Na wao wacheze mechi zetu. Au wao hawawezi? Sisi tunacheza mechi zao na wao wacheze zetu. Sasa tunakosea wapi? Si hata Muhindi kasema taru kaitoke toku bijanu. Mtu akichukua yako na we chukua yake. Sasa wao wanashindwaje na wao kucheza mechi zetu?
Rudia kidogo hapo kwamba.
Muhindi kasema taruka itoke toku bijanu.